Anaendelea Sheikh akisema rahimahullah, amma waliduhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam Abdullah, ama baba yake yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ni Abdullah. Sasa tunamzungumza baba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kumaliza kumzungumza babu. Fakana ahsana auladi Abdul Muttalib, akawa huyu baba yake mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Abdullah akawa ndiye mwema zaidi katika watoto wa mzee Abdul Muttalib. Alikuwa mwema sana baba yake mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa a'affahum, na alikuwa ni mwenye kujihifadhi zaidi katika wao, kujihifadhi na machafu na mabaya. Wa a'affahum, na akawa ni mwenye kujihifadhi zaidi na machafu katika wao. Si hilo tu, wa ahabbahum ilayhi, na ndiye aliyekuwa mwenye kupendeza zaidi kwake yeye. Kwa nani? Kwa mzee Abdul Muttalib. Alikuwa akipendwa sana na baba yake. Wa ahabbahum ilayhi, na mwenye kupendeza zaidi, mwenye kupendwa zaidi kwake yeye, kwa baba yake mzee Abdul Muttalib. Anasema wa huwa adh-dhabih, na yeye ndio adh-dhabih, ndio aliyetaka kuchinjwa. Adh-dhabih ina maana ya al-madhbuh. Wa huwa adh-dhabih, ndio aliyetaka kuchinjwa. Wadhālika, na hilo kisa kifupi cha vipi amekuwa adh-dhabih, vipi alitaka kuchinjwa. Wadhālika anna Abdul Muttalib, na hilo kwa maana historia ya kutaka kuchinjwa, wanasema anna Abdul Muttalib, kwamba mzee huyu Abdul Muttalib babu wa mtume, lamma hafara bi'ra Zamzam, pindi alipokichimba kisima cha Zamzam. Tuliona kule alioteshwa na akaonyeshwa alama zake kwenye ndoto. Kwa hiyo alifanya kazi hiyo ya kukichimba kisima kile. Kuna kisa kimekatwa tu hapo. Baada wengi walifikiri kwamba atafeli, kwa sababu watu wengi walishajaribu kutafuta kisima cha Zamzam. Kwa hivyo walijua kwamba huyu mzee Abdul Muttalib anajisumbua tu. Kwa hivyo watu hawakujali ile kazi yake wakati anaifanya. Lakini walipoona sasa amekifikia kisima cha Zamzam, amekipata, na sasa maji yakadhihiri, hapo ukazuka mzozo tena. Baadhi ya jamaa zake wakaanza kuzozana naye, na wao wanahitaji umiliki sasa wa pale. Kama wanavyosema Waswahili, penye riziki hapakosi nini? Fitina. Taka kuwajua watu, kaa nao kwenye kula tu, ndio vile viroho vinadhihiri. Wazi? طيب، wadhālika anna Abdul Muttalib, na hilo ni kwamba Abdul Muttalib lamma hafara bi'ra Zamzam, pindi alipo kichimba kisima cha Zamzam, wabadat atharuha, na tayari zikadhihiri alama zake, alama za kile kisima, kwamba sasa ndio hichi hapa. Wabadat ay dhaharat atharuha ay atharu bi'ri Zamzam, na zikadhihiri ay alamatuha, na zikadhihiri alama zake hicho kisima, kwamba tayari mzee amekipata sasa. Nazaatuhu Quraishun, walimgomba yeye Makuraishi, walianza kumletea mizozo, tuko wote na sisi na nini, kheri imeonekana. Nazaatuhu Quraishun, walimgomba yeye Makuraishi, na yeye alishikilia kwamba atabakia pale kukisimamia mpaka mwisho wa maisha yake, kwa maana hakukubali kurudi chini, kwa sababu wakati anapambana kukitafuta wao hawakumpa ushirikiano, kama kisa kinavyoelezwa kwa urefu. Hapa ndipo mzee huyu alipoweka nadhiri. Hii nadhiri ni kuonyesha kwamba sikiachii kisima hiki, sitoki hapa, sikubaliani na kuiachia nafasi hii. Fanadhara, akaweka nadhiri mzee Abdul Muttalib, la in atahu Allahu ashrata abna'in, Fanadhara, na akaweka nadhiri huyo mzee Abdul Muttalib, la in atahu Allahu ashrata au abna'in, ikiwa atampa yeye Allah watoto 10, atampa vijana 10. Fanadhara, akaweka nadhiri, la in atahu Allahu ashrata abna'in, ikiwa atampa yeye Allah watoto 10 vijana, wabalaghu an yamna'u, na wakakuwa kwa kiwango cha kuweza kumzuia, ndio maana yake. Yani akapata watoto 10 wakafikia umri wa kuweza kumzuia, kwa maana wana nguvu, ndio maana yake hapo. Lau wakisema tumzuie mzee wanaweza, ni watoto wakubwa wenye kujitambua. Wabalaghu an yamna'uhu, na wakakuwa kwa kiwango cha kuweza kumzuia. Akasema mzee huyu, nikipata watoto hao 10 ambao watafikia uwezo katika ule ukuaji wao wa nguvu za kuweza kunizuia, la yadhbahanna ahadahum, basi wallahi atamchinja mmoja wao. Hiyo ni nadhiri kwamba sitoki hapa mpaka nipate watoto 10 ambao watakuwa na uwezo, kwa maana ukuaji wao, watoto wakubwa watakuwa na uwezo wa kunizuia mimi, si nyinyi. Nitolewe hapa na watoto wangu, ni wazae wafike mabarobaro 10, alafu wakue wapate nguvu waweze kunizuia hapa, na ikifika wakati huo nitamchinja mmoja. Pana kutoka hapo. Lakini Waarabu walikuwa wakiheshimu nadhiri hata kwenye jahilia. La yadhbahanna ahadahum, kwamba atamchinja mmoja wao. Anasema falamma tamma lahu dhalik, na pindi lilipotimu kwake yeye jambo hilo, kweli akawapata watoto 10, kweli wakakua kufikia kiwango kile. Falamma tamma lahu dhalik, na pindi lilipotimu kwake yeye jambo hilo, hana namna sasa ila atekeleze nadhiri. Akraa baina auladihi, akapiga kura baina ya watoto wake, nani wa kuchinjwa. Kura ikapita. Akraa baina auladihi, akapiga kura baina ya watoto wake. Fawaqa'at alqur'atu ala Abdillah, na ikaangukia ile kura kwa Abdillah, baba yake nani? Baba yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fawaqa'at alqur'atu ala Abdillah, na ikadondokea kura kwa Abdillah. Bas fadhahaba ila alka'bati liyadhbahahu, akatoka akaelekea Kaaba kwa ajili ya mchinje Abdullah, baba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa Makuraishi walipoona Abdul Muttalib huyu amekusudia anakwenda kumchinja mtoto huyu, hafanyi mzaha. Famana'atuhu Quraishun, wakamzuilia Makuraishi, mzee basi basi sasa. Famana'atuhu Quraishun, wakamzuilia yeye Makuraish. Wala siyama ikhwanuhu akhwaluhu, na hasa hasa ndugu zake, wanasema hapa ndugu zake Abdul Muttalib na wajomba zake. Wakaambia basi kaka zake wajomba zake wakamzuia usifanye hivyo. Lakini sasa alishaweka nadhiri, lazima iwepo kafara au fidia hapo. Asema fafadahu bimi'ati min al-ibil ay khallasahu. Fafadahu, akamuokoa na kumchinja, kwa maana Abdul Muttalib akamuokoa mwanae nani? Abdullah, na kumchinja. Fafadahu, ukisema fadahu bikadha ay khallasahu, amemuokoa na ambacho kilikuwa kimkute, si ndio? Ndio maana yake. Fafadahu ay fakhallasahu, akamuokoa mtoto wake Abdullah bimi'ati min al-ibli, kwa ngamia 100. Sasa badali ya kumchinja huyu mwana nitachinja ngamia 100.
Wanasema fannabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam ibnu dhabihaini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtoto wa wachinjwa wawili. Mchinjwa wa kwanza ni nani katika babu zake? Ismail. Mwingine baba yake. Kwa hiyo anaitwa hivyo. Fannabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ibnu dhabihaini, ni mtoto wa wachinjwa wawili, almadhbuhain. Ismaila alayhi salam, mchinjwa wa kwanza ni Ismail alayhi salam, ambaye naye alifidiwa kwa mwanakondoo, si ndio? Akaletwa kapsh badala ya kumchinja nani? Ismail. Ibrahimu alayhi salam akamchinja kondoo. Ismail alayhi salam wa kwanza ni Ismail alayhi salam, na mchinjwa wa pili nani? Wa Abdillahi, na Abdillah. Wa ibn al-mufaddayain, lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akiitwa wa ibn al-mufaddayain, na mtoto wa wafidiwa wawili, wafidiwa wawili. Wa ibn al-mufaddayain, na akiitwa pia kama mtoto wa wafidiwa wawili. Kivipi? Asema fudia Ismailu alayhi salam bikabshin, alifidiwa Ismaili badali ya kuchinjwa yeye pakachinjwa kondoo, si ndio? Wafudia Abdullahi, na akafidiwa Abdullahi ambaye nani huyu? Baba yake Mtume swalla sallam, bimi'atin min al-ibli, kwa ngamia 100. Kwa hivyo ni sawa kabisa ibnu dhabihaini wa ibnu al-mufaddayain. Falyuadhin almuadhin. Tukiendelea na darasa yetu, يقول الشيخ صفي الرحمن المباركفوري رحمه الله تعالى: واختار عبد المطلب لابنه عبد الله آمنة بنت وهب. واختار عبد المطلب لابنه عبد الله، ناكمchagua. واختار عبد المطلب، na akamchagua mzee Abdul Muttalib libnihi Abdillahi, kwa ajili ya mtoto wake Abdillahi, ambaye huyo ndio baba yake nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamchagua Aminata binta Wahbin, akamchagua Amina binti wa Wahab, kwa maana akamchagulia mke sasa. Mzee huyu Abdul Muttalib alipoona mwanae kafika sasa wakati wa kuoa, akamchagulia mke. Mke mwenyewe nani? Amina binta Wahab, ummu nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huyu ndio mama yake na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. واختار عبد المطلب لابنه عبد الله آمنة بنت وهب, na akamchagulia au akamchagua mzee Abdul Muttalib kwa ajili ya mtoto wake Abdillahi. Maana huyo mtoto wake ndio huyo Abdillahi. Kwa hivyo hapo ilipo Abdillahi hapo ni badali hapo. Kwa hivyo kusema abdu ni khata'un matba'iyun, watakiwa urekebishe. Libnihi Abdillahi. Akamchagua mzee Abdul Muttalib kwa ajili ya mtoto wake. Huyo mtoto wake ndio huyu Abdillahi, akamchagua Amina binta Wahab kama ndiyo mke sasa. Kisha anatoa wasifu wa Amina, wa kanat afdala nisa'i Quraish sharafan wa mawdhi'a, na alikuwa huyo Amina ni mbora zaidi, mwenye nafasi ya juu, ni mbora zaidi katika wanawake wa Kikuraishi kwa utukufu na kwa eneo atokalo.
Wa maudhi'a, na kwa eneo atokalo, mtoto wa mjini pale, makabila ya wale vindaki ndaki katika Quraish. Wa kanat afdala nisa'i Quraish sharafan wa mawdhi'a, na alikuwa huyo Amina ni mbora zaidi katika wanawake wa Makuraish kwa utukufu na kwa sehemu watokayo, mahala pake ni mahala patukufu. Wa kana abuha Wahbun sayyid bani Zuhra nasaban wa sharafa, na alikuwa baba yake Amina. Wa kana abuha, na alikuwa baba yake Amina ambaye atakuwa huyu sasa ni babu yake Mtume alayhi salam, min jihati ummihi, upande wa mama yake. Wa kana abuha Wahbun, na alikuwa baba yake ambaye ndio Wahab, badali tena hiyo. Wa kana abuha Wahbun, na alikuwa baba yake huyo Amina ambaye ndio Wahab, alikuwa nani? Sayyida Bani Zuhra, alikuwa ni bwana wa Bani Zuhra, nasaban, kinasaba alikuwa ni bwana wao, wa sharafan, na kiutukufu, katika hali zote alikuwa ni bwana. Kwa hivyo mzee Abdul Muttalib alikwenda kumposea kijana wake Abdullah kwenye familia hii, familia ya watu watukufu wenye heshima. Fatammat alkhitbatu wazawaju, ikatimia posa na ndoa vile vile na harusi. Fatammat alkhitbatu wazawaju, na ikatimia posa na ndoa yenyewe ikatimu. Wabana biha Abdullah bimakkata, na akamuingilia huyo Amina Abdullahi hapo Makka. Abdullahi akakutana na mkewe Makka. Allah akajalia kukutana kwao ni kwenye baraka. Fahamalat bi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akabeba mimba Amina ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa baada fatratin, na baada ya muda usiokuwa mrefu. Wa baada fatratin, na baada ya muda usiokuwa mrefu, baada ya muda mfupi tu tangu kuoa Abdullah, arsalahu Abdul Muttalib ila al-Madina au Shami fi tijaratin. Kuna riwaya mbili. Arsalahu Abdul Muttalib, alimtuma yeye, kwa maana Abdullah sasa akatumwa na baba yake mzee Abdul Muttalib. Arsalahu Abdul Muttalib, alimtuma yeye, kwa maana alimtuma Abdullah baba yake Abdul Muttalib, mzee huyu alimtuma mwanae ila al-Madina, alimtuma kuelekea Madina, au Sham fi tijaratin, au Sham, ima alimtuma Madina au Sham. Riwaya za muarrikhin zimetofautiana hapo. Alimtuma katika safari ya kibiashara, fi tijaratin, katika biashara. Anasema shekhe hapa, fatuufia bil Madina raji'an min ash-Sham, akafariki Abdullah baba yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akafia katika mji wa Madina hali ya kuwa ni mwenye kurudi kutokea Sham. Fatuufia bil Madinati, na akafa, akafikwa na mauti katika mji wa Madina. Aliyekufa hapa nani? Baba yake Mtume alayhi salamu Abdullah. Raji'an min ash-Sham, hali ya kuwa ni mwenye kurejea akitokea Sham, huko alikotumwa na mzee wake. Lakini qadarullahi wama shaa faal, hakuweza kufika Makka, alifia njiani baba yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wadufina fi dari nabighati adh-Dhubyan, wadufina fi dari nabighati adh-Dhubyan. Na wengine wanasema adh-Dhubyani, kuna ambao wanaitamka kwa nisba na wengine wanatia nuni tu. Fi dari nabighati adh-Dhubyan, na akazikwa katika viunga vya an-Nabighati adh-Dhubyan, ni kitongoji Kabila hili lilikuwa linakaa katikati ya Madina pale, si mbali kutokea katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wadufina fi dari Nabighati adh-Dhubyani, akazikwa katika eneo hilo, ni eneo likijulikana. Wadhalika qabla wiladatihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala al-asahi, na hilo ni kabla ya kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu yenye kauli yenye nguvu zaidi. Wa huwa kama qala, kwa maana alifariki baba yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hali ya kuwa Mtume bado yuko tumboni kwa mama yake. Wadhalika kabla wiladatihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala al-asah, na hilo ni kabla ya kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu ya kauli iliyokuwa sahihi zaidi, aliposema المؤلف رحمه الله تعالى على الأصح إشارة إلى خلاف في المسألة. Hilo ni ishara kwamba kuna ikhtilafu katika jambo hili. Anasema al-maulidu, mazazi, kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anaeleza hapo, anasema wulida Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bishi'bi Bani Hashimi fi Makkah صبيحة يوم الاثنين التاسع ويقال 12 من شهر ربيع الأول عام الفيل، والتاريخ الأول أي التاسع، والتاريخ الأول أصح والثاني أشهر، يعني جمع بين القولين رحمه الله تعالى. Ndio uzuri wa kusoma vitabu vya wabobezi katika fani fulani. Hapa amefanya jamu ya kauli mbili kwa wale tulabu wameelewa hapo. Wa huwa yuwafiqu, hiyo siku ya kuzaliwa Mtume kwa tarehe ya kihijiria inaafikiana na tarehe za kimiladia na tarehe hii, na hizo ndio faida za Safiur Rahman rahimahullah. Wa huwa yuwafiqu al-yawm ath-thani wal-20 min shahri Abril sanata 571 ميلادية. Sheikh, huna hiyo nini? Nuskhatun qadima, huna chapa ya zamani. Utaandika kwa wenzio. Mazazi ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ulida Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bishi'bi Bani Hashim, katika viunga vya Bani Hashim, katika eneo lao. Bishi'bi Bani Hashim, katika viunga vya Bani Hashim, fi Makkata, katika mji wa Makka. Sabihata yaumi al-ithnain, asubuhi ya siku ya Jumatatu. Inasemekana at-tasi'i ilikuwa ni tarehe 9, wayuqalu, na pamesemwa pia athani ashara ilikuwa ni tarehe 12. Kuna kauli inayosema ilikuwa ni Jumatatu ya tarehe 9, na kauli nyingine inasema ilikuwa ni Jumatatu ya tarehe 12. Tumefahamiana? Min shahri Rabi'in al-awwali, katika mwezi wa mfungo sita, mwezi wa Rabiul Awwal. Bila shaka mnaujua mwezi huu. Ukifika mwezi huu basi kuna fujo nyingi sana. Waambii kitu hapa masufi. Mmoja anasema mtasema mpaka mdidimie ardhini, maulidi hatuachi. Ukiingia ule mwezi aliozaliwa bwana wetu, shekhe mmoja wa Kenya, tutayapiga maulidi, tutaicheza zefe. Walau kariha alwahabiyun, hata kama wakichukia mawahabi kufeni. Ndio mwezi huu. Min shahri Rabi'il awwali, katika mwezi Wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, Waswahili wanauita hivyo. Amal fil, mwaka wa tembo. Tulisema kwamba ile tukio la Abraha al-Ashram na jeshi lake kutaka kuja kuipiga Makka lilitokea kabla ya muda gani kuzaliwa Mtume? Miezi miwili tu, mwaka ule ule, amal fil, katika ule mwaka wa tembo. Sheikh Al-Mubarakfuri anasema wat-tarikhu al-awwal, na ile tarehe ya kwanza ipi hiyo? Kwamba ni tarehe 9 kazaliwa, asahu, ndio sahihi zaidi kwa mujibu wa riwaya, kazaliwa tarehe 9. Wathani, na tarehe ya pili ipi hiyo inayosema tarehe 12, ashharu, ni mashuhuri zaidi. Kwa hivyo jam'an baina alqaulain. Kisha akaleta tarehe ya kimiladia sasa, wa huwa yuwafiqu. Kwa hiyo anasema nayo tarehe hiyo inaafikiana na al-yawm athani wal 20, inaafikiana na siku ya 22 min shahri April, katika mwezi wa April, mwezi wa ngapi huo? Wa 4, sanata, mwaka 571 miladia, kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na muda wetu umekwisha, weka nukta hapo Sheikh. Tutakuja kuendelea kutokea hapa kwenye kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sheikh atataja mambo mengi hapo kwa ufupi, lakini kwa ustadi wa hali ya juu, kunyonya kwake, alivyoishi katika viunga vya Bani Saad waliomnyonyesha, makarama na baraka zilizotokea katika kile kijiji, patatajwa ndugu zake wa kunyonya waliopatikana hapo. Pana mambo mengi makubwa makubwa ya kumuhusu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio imeisha darasa hili. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa jazakumullahu khairan.